Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Islam, leo sitakuwa na muhadhara, nitakuwa na nasaha fupi tu ili nitoe nafasi kwa Waislamu waende waka shughulike na sikukuu iliyo mbele yetu. Leo nina angalizo tu. Angalizo langu linatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Wakati nitoka nyumbani na kuja hapa, vyombo vya habari vinatangaza kwamba Waislamu wataungana na Waislamu duniani kesho kuswali Idi, na Idi hiyo ya kitaifa. Ndugu Waislamu, tabia yangu mimi sipendi kuzunguka katika ukweli. Tunalipotosha taifa. Serikali yetu ni serikali ya uadilifu, serikali ya kweli inayoendeshwa na watu wenye akili. Tatizo lake inapokea wrong information kutoka kwa wale ambao imewaweka mbele katika masuala haya Waislamu haya. Ndio maana inapokea habari tofauti. Naifasiri hadithi hii niliyoisoma hapa. Huko nyuma, ndugu Waislamu, dunia ilikuwa kizani. Ilikuwa habari za Maka kufika Tanzania na kujua yanafanyikaje mambo ilikuwa tabu sana. Ilikuwa dhiki, huwezi kujua hivi. Sasa tulilazimika na sisi kufuata kalenda ya Dhulhajji hapa, mwezi wetu wa hapa, kwa sababu huwezi kujua habari za Maka huko nyuma. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake dunia ameifanya kijiji sasa hivi, qarya wa aktharu min alqarya, zaidi ya kijiji. Jana imamu wa Maka katika screen anahutubia Arafa mahujaji. Jana dunia inaona imamu yule anawahutubia watu Arafa jana. Watu wa dunia leo utawaambia nini? Dunia hii ambayo watu wanawasiliana kiasi hiki, khatibu Arafa anatoa hutuba, mahujaji wako pale Arafati, anawahutubia jana. Wewe utawaambia nini watu? Wanadanganya watu. Halafu na serikali nayo inadanganywa. Serikali haina makosa, maana serikali inauliza, jamani Waislamu, Idil Haji lini? Serikali haina makosa kabisa. Serikali inapokea taarifa kutoka kwetu sisi Waislamu wenye sikukuu yetu. Serikali haina sikukuu yake, si ya Wakristo wala si ya Waislamu. Sikukuu za Wakristo wenyewe zimo katika kalenda yao, hazina mwezi zile zishapangwa, maanake hazitaalaki na mwezi wao. Through kalenda ikizungumzwa wanafanya, hazina maulizo. Lakini zetu zinataalaki na mwezi. Sasa serikali siku zote inawauliza Waislamu, jamani Waislamu, Eid al-Fitr lini? O, siku kadha. Eid al-Hajj lini? Siku kadha. Basi inachukua habari pale. Tunaipotosha serikali. Serikali ambayo ina mawasiliano na mabalozi wa nje na watu wengine na watu wengine. Viongozi wetu wao wanawaalika mabalozi wa nje Eid al-Hajj wakati tayari Eid al-Hajj leo, kwa sababu yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hajj Arafa, hija ni Arafa. Arafa ikipita hija imekwisha, kinachofuata sikukuu. Ala, unaposema Eid ya haji, hija imekwisha jana, leo sikukuu. Sikukuu kuwa sikukuu kesho ya jambo gani? Hii sio wajinga, akili tunayo, ujinga umekwisha. Hili Waislamu mlielewe, tusiwe kizani katika vitu ambavyo havina sababu ya kuwa katika kiza. Tunaidanganya serikali, tunaudanganya uongozi wa nchi.
President anapowaarifu mabalozi katika Eid al-Hajj, katika iwe Eid al-Hajj, maana balozi leo ndo anasherehekea kwa sababu ni Eid al-Hajj, anapoarifiwa na serikali na rais kesho bana katika Eid al-Hajj anakwenda kwa sababu kiongozi kamwarifu, lakini ndani ya akili yake anajua hii sio Eid al-Hajj. Kwa sababu Eid al-Hajj leo dunia nzima, ulimwengu umekubaliana kwamba kalenda ya Saudi Arabia ifanye kazi ndani ya mwezi huu, kwa sababu sikukuu hii inataalaki na tukio linalofanyika mahali. Sasa hivi hamna sababu ya kufuata kalenda katika kalenda ya popote pale. Ulimwengu mzima umekubaliana kalenda ya Saudi Arabia ifanye kazi ndani ya mwezi, kwa sababu kuna jambo linafanyika pale ambalo baadaye matokeo yake ni sikukuu. Utawaeleza nini watu? Hili dunia nzima imekubaliana, hili ulimwengu mzima halina khilafu kwamba baada ya Arafa ni Eid, na Arafa ni jana, na hutuba ya Arafa imetolewa jana, mahujaji wakiwa Arafati, usiku wametoka Arafati, leo asubuhi hii leo tukizungumza wako Mina, wanachinja, wananyoa nywele zao. Atakayedanganya watu nani? Tunapeleka wrong information, tunaiarifu serikali vitu sivyo. Hili angalizo. Sasa kwa sababu hatutoi taarifa sisi, lakini Waislamu sikukuu ya hakika ya haji ni ya leo, kwa sababu alhajju Arafa, hija ni Arafa. Arafa ikimalizika asubuhi, na ndio maana hadithi iliyosomwa hapa, hadithi iliyosomwa hapa ina falsafa kubwa. Qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata walahum yaumani yal'abuna fihima. Mtume alipofika Madina aliwakuta wenyeji wana siku zao mbili wanacheza. Akasema, ma hadhani alyauman, hizi siku mbili zina jambo gani? Wakasema, hadhani yaumani kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi siku mbili wenyewe tulikuwa tukicheza katika siku za jahiliya kabla ya Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qad abdalakum Allahu bihima yawmayn khayran minhuma yawma alfitri wa yawma aladha. Mwenyezi Mungu amewabadilishieni kwa zile siku mbili za kucheza za jahiliya, siku mbili bora, siku ya fitri na siku ya adha. Hii ni Eidul Adha, Idi ya kuchinja, kuchinja ambako leo ndo kunafanyika Makka, na Eidul Fitri ni baada ya kufungua Ramadhani. Sasa kuwa dunia ishaswali Idi, wa Tanzania bado wanangoja lipi? Wanangoja jambo gani? Huko nyuma udhuru ulikuwepo, ilikuwa ni tatizo, mawasiliano hakuna. Lakini leo alhamdulillah hiyo Arafa inaonekana, mahujaji wanaonekana, hutuba ya Arafa, khatibu ana khutubu inaonekana katika skrini kabisa, yule pale khatibu ana khutubu. Utata uko wapi? Wakati tunawadanganya watu, tunaidanganya na serikali na viongozi wa nchi tunawadanganya. Idi ya kitaifa hii, idi ya Waislamu sio ya kitaifa. Hii idi ya Waislamu ndio wenye idi yao. Viongozi wa kitaifa ambao nao ni Waislamu wanapaswa kusherehekea idi ya Waislamu wakiwa ni Waislamu. Ya kitaifa kwa sababu watashirikiana na wenzetu wengine ambao si Waislamu katika sikukuu, kwa sababu tunaishi pamoja katika nchi hii. Inapata ule utaifa kwamba ni sikukuu ambayo itawahusu na watu wengine. Tunashirikiana katika hii nchi, sote ni Watanzania. Hawawezi kupumzika wale wakafanya kazi wale, kwa sababu sote tunafanya kazi katika idara moja, ofisi moja, kiwanda kimoja na kadhalika. Na ndio maana inapata ile nembo ya utaifa. Lakini tueleze ukweli ili hata wenzetu wengine tukishirikiana nao wanashirikiana sisi katika sikukuu ambayo ni hakika kwetu, si sikukuu muzawar, sikukuu pandikizi, haiwezekani. Umefika wakati ni lazima tuwe wa kweli, kitu cha kweli kiwe cha ukweli. Idi ilikuwa iwe leo kwa sababu ndio siku ya Idi, kwa sababu Arafa imekwisha jana. Ukijengea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, baada ya Arafa ni sikukuu. Hili ni jambo liko wazi. Kukaa tunawadanganya watu na hatuelezi ukweli. Kwa nini? Hamna sababu, hamna sababu. Hili jambo la uhakika, dunia nzima imekubaliana kabisa, ulimwengu mzima umekubaliana kwamba Eidul Haji midamu inataalaki na hija, basi kalenda ya pale ambapo hija inafanyika itumike. Hatuwezi kutumia ya sehemu nyingine. Hii ni Eidul Haji, hija inafanyika Maka, wewe utakuwa na kalenda yako vipi?
Una maana kwamba ukikosa Arafa ya Maka una Arafa yako nyingine, utakuwa iwahi mahala pengine. Tueleze vitu realistic. Ha? Ukweli uelezwe. Kwa maana kama ukikosa Arafa ya Maka unaweza kukimbilia pengine ukawahi. Ukikosa Arafa ya Maka umekwisha. Na ndio maana kwa bahati mbaya wageni wanaokwenda kuhiji wakipata magonjwa wakilazwa hospitali Maka wanatolewa jana jana, ambulance, gari za wagonjwa zinawapeleka wote wageni waliokwenda kuhiji ambao kwa bahati mbaya wameumwa wamelazwa hospitali, wanapelekwa Arafa. Kutwa nzima wanakuwa katika vitanda vyao ndani ya ambulance mpaka jioni, wanarudishwa hospitali ili awahi siku ile. Kwani ambelala wabaki wanaweza kuwahi sehemu nyingine. Mnaelewa habari hizi nyinyi? Hili jambo mlielewe ndugu zangu Waislamu. Waislamu wagonjwa wanatolewa hospitali katika magari ya wagonjwa wawe uwanja wa Arafa ili Arafa waipate ile ya Maka. Jioni wanarudishwa hospitali. Kisha pata yule. Sasa kapata nafuu, anatufu, anasai. Hivi vitu vingine wakati wote vinafanyika. Arafa ikipita imepita, haina mbadala. Waislamu nielewe. Hatutaki vitu vya kuficha wala vitu vya kupiga hivi na hivi, na hatumwogopi mtu. Sisi tunaeleza Uislamu. La nakhafu ahadan fil Islam. Wala. Huu ndio Uislamu. Maana hofu ya hapa, oh, tutakuwa tuwafuata Ansari Sunna. Katika hili hamna Ansari Sunna wala hapa hili, hapa kuna Uislamu tu. Katika hili hamna Ansari Sunna wala jambo. Hili kuna Uislamu. Maana hofu yote hii kukimbia, tusije tukaambia tuliwafuata Ansari Sunna. Katika hili hamna Ansari Sunna hili. Hili ni Uislamu tu. Arafa Waislamu wote wanataka, na hili inafuata ya Waislamu wote. Hamna ya Ansari Sunna. Maana hofu iko hapo. Hili halina uansari, hili lina Uislamu. Kwa sababu ndio ukweli. Arafa ikipita siku inayofuata Idi iswaliwe. Ansari na asiye kwa Ansari anatakiwa aswali leo kwa sababu Arafa ishapita. Tunafanya vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hili ndilo angalizo. Angalizo, na inshallah taala Eid al-Hajj itakuwa inaswaliwa tarehe kama hii daiman wa abadan katika msikiti huu. Ile siku ambayo ndio Eid, Arafa ikipita, tukiwa na uhakika Arafa jana imepita, leo tunaswali Eid hapa, wala itabadilika. Takija nani kutoka popote. Haki, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki inakaa juu, haikaliwi juu. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.